Yo yo, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Tumerudi tena on air na my brother ambaye ni kichwa cha Google. Leo tumewaletea kipindi kipya kabisa ambacho kinaitwa Za Wiki, na kipindi kitakuwa kinahusu kuongelea ngoma ambazo zitakuwa zinatoka ndani ya wiki. Kwa hiyo tutakwenda kuzizungumzia na kuwajuza kile kilichofanyika kwenye wiki hii tulioiacha hapa, I mean last weekend. Kuna ngoma kadhaa ambazo zimetoka, lakini niko na mwenzangu ambaye ni kichwa cha Google. Nitahitaji kidogo aongee kwa ajili ya kujitambulisha ili tuendelee na kipindi chetu kipya cha Za Wiki. Tukukaribishe mpenzi mtazamaji, upate kukiangalia kipindi hiki, naamini utaburudika na kitakuwa kinakujuza vingi kuhusiana na kazi mpya zitakazokuwa zinatolewa na wasanii wetu tofauti tofauti. Karibu sana.
Ya, naitwa Melvador KCG, kichwa cha Google. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, hichi ni kipindi kipya kabisa kinaitwa Za Wiki, na tutakuwa tunaongelea matukio mbalimbali kuhusu nyimbo ambazo zimetoka wiki hii na vitu tofauti tofauti, lakini tutabase sana kwenye nyimbo kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusapoti vipaji na kwa ajili ya kusapoti wasanii wetu. So yeah, hichi ni kipindi kipya kabisa, kimeanza ndio kwanza kimeanza, so tunahitaji support yenu. Support yenu ya muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya kipindi hichi.
Oh yeah.
Tunaona support yenu imekuwa kubwa, basi na sisi tutaongeza uzito kwenye kipindi hichi na kitazidi kuendelea. So yeah.
Oh yeah, man. Ebani, karibu sana. Nataka tuanzane na ngoma ya Nasda Boy. Nasda ni msanii ambaye aliachia ngoma yake mpya siku hizi zilizopita na ngoma inaitwa Cheku Cheku. Ni ngoma ambayo imetoka bwana, naona imefanya vizuri sana japokuwa mazingira ni ya kempo, lakini ameitendea haki kwa upande wangu kama nilivyoona.
Yeah, kweli kabisa. Kwa upande wangu mimi nimependa cha kwanza nimependa alivyoshuti mazingira ya kiuhalisia, ameonyesha uhalisia na utamaduni wetu kabisa kule wa Kiafrika umeonekana. So mashabiki zake wenyewe wanaishi hapa Marekani kweli wanaenda kuona utamaduni wetu. Huu ndio utamaduni wetu wa Kiafrika na nyimbo nzuri sana inaitwa Keku Keku.
Cheku Cheku.
Unajua Keku Keku ndugu yangu? Kimaanisha
Cheku Cheku yani ni kama vile mtu yani umevunjwa vunjwa fulani hivi, yani amependa mpaka yani kiasi anajisikia kama vile amevunjika vunjika. So Nasda Boy bwana, mimi sijui kama alifikiriaje labda au ni kitu gani, kwa sababu mimi niafikiri niliwahi kupiga naye story akaniambia kwamba angekuwa anaishi kwenye mazingira yale ya Afrika angekuwa anatoa ngoma back to back kama wanavyotoa wale, kwa sababu kipindi kile tunajua kulivumaga tetesi za kusema kwamba wasanii wa huku sijui wamelala sana, hawatoi kazi.
hapo moyo wote keku keku. Wamelala sana ya.
Yeye akawa na wish brother, ningekuwa niko kule, sijui ningekuwa nafanya kazi nzuri na ningekuwa natoa back to back. Lakini pia alichokisema nafikiri alianza kukitimiza kwa ngoma yake ya Cheku Cheku. Tumeanza kuona kwelikweli ameanza kutuprove wrong kile alichotuambia.
Yeah, hiyo ni kweli.
Mimi nimefurahia sana haya maamuzi yake kwa sababu alitimiza kile alichowaahidi mashabiki zake.
Yeah, unajua ni jambo nzuri sana ukishaahidi kitu au afu unakifanyia kazi watu wanachukua na kuchukulia serious.
Oh yeah.
Yeah, afu ukisema kitu afu unakifanyia kazi watu watasema kweli huyu mtu yuko serious. Wewe tu unakuja kutuambia afu baadaye tena unatuambia unavunga afu tena unatuambia vingine, unavunga huyu mtu hayuko serious.
Yeah. Unafunga tunakaa kimya.
Lakini kwenye uamuzi katika maamuzi yake hayo ya kutoka hapa mpaka kwenda Afrika kwa ajili ya kwenda kurekodi ngoma hizi ambazo anazitoa siku hizi, kweli ni uamuzi mzuri sana na amejitoa kabisa, sio kazi rahisi, na ningependa kumpongeza kwa hiyo, na nimefurahi sana, nimependa video nzuri, nyimbo nzuri, na nimependa alivyoshuti kabisa Afrika na alivyotuonyesha mazingira ya Afrika.
Oh yeah. Oh yeah.
Ameturudisha nyuma. Unajua tushakuwa huku muda mrefu, mazingira ya Afrika sana tunaisha tu kuyaona huku. Kwa hiyo tukiona mtu anatuonyesha mazingira ya Afrika hivyo tuna enjoy, tunafurahi.
Oh yeah. Oh yeah, yani ukiangalia uhalisia wake yani umekaa vizuri tu actually.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna ile clip ambayo ipo kwenye kibeskeli na mpenzi wake. Yani nimevuta ile picha nikakumbuka kama ile picha ya Diamond, I mean ile video ya Diamond na Linex Salima ile.
Yeah. Oh, yeah.
Ndo alikuwepo kwenye kibeskeli kama vile, alafu nikicheki na kofia pia kama vile vile, miondoko mizuri sana.
Yeah. Vile.
So pongezi sana kwa Nasda Boy bwana, bros, umeitendea haki video yako, lakini pia ngoma, maneno yaliyoimbwa mle sio mabaya bwana. Hongera sana kwako, lakini naamini pia siku zijazo huenda tutazidi kuburudika na ngoma za quality za kule kwetu Afrika.
Yeah.
Kwa sababu siamini kama ile tour yake inaweza kuwa tu ni ya ngoma moja na arudi.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa. Hapa.
Naamini kuna kazi zingine zitakuja.
Na kwa kisa alikaa sana Afrika muda mrefu. Iba kingali Afrika amesharudi.
Yeah. Amesharudi, lakini amekaa muda.
Amesharudi, so lakini amekaa muda mrefu sana.
Yeah.
So inaonyesha kabisa alifanya kazi zaidi ya moja. So tusubiri kabisa kuona matokeo.
Yeah, oh yeah.
Tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia alichokiendea kule Afrika. So Nasda Boy, tunakuangalia, macho yote yote iko kwako ndugu yangu. Kwa hiyo tuonyeshe kazi.
Oh yeah. Bana, kuna msanii mwingine ambaye ni Jizams ambaye alimshirikisha Otto Music, walitoa ngoma yao inaitwa Loketo. Bwana, ile ni ngoma mimi nimeipenda sana kwa sababu ni ngoma ya tofauti kabisa ukizingatia ngoma ambazo tumevizoea hapa za wasanii wetu na ile Loketo ni ngoma ambazo ziko kidogo na utofauti wake kwa sababu ile ni kama vile sebeni fulani hivi. Kama vile mziki wa Kongo kwetu nyumbani kabisa.
Yeah, ni seven kabisa.
Kwa hiyo na nimependa sana ukiangalia jinsi walivyochangamka, lakini pia mavazi yao, locations zao, nini, ma video queen nao walifanya vizuri sana, sio kama tu walikuwa wanaregea regea kwenye video, no. Walicheza wakaperform vizuri kabisa. Kwa hiyo pongezi sana kwenu my brothers, mlifanya vizuri sana. Kazi ni kubwa, kazi ni kubwa kabisa, na naamini tukiwa na juhudi na kujituma kufanya kazi kama hizi, kuna hatua kidogo tutapiga.
Yeah, nimependa kabisa hiyo ngoma na mie ningependa kuelezea kidogo hapo kuhusu kwanza hii ngoma mna watu wengi sana.
Oh yeah.
Yeah, ni kitu kizuri sana na madansa ambao wamejitoa.
Yaani wamechangamka kweli kweli.
Wamejitoa sana, wanachangamka kweli na wanacheza, wanaonyesha kusapoti. Naona kuna na wadada mule ambao wanajiachia sana, wanacheza kabisa na ngoma ni ya vibe, ni ya kucheza.
Oh yeah.
Misiri fulani hivi ya kikongomani inapigwa mule sebene fulani mzuri sana.
Okay.
So ni idea nzuri tu, ningependa sana kuona ngoma kama hizi zaidi na zaidi bana.
Oh yeah.
Hizi ngoma zinachangamsha sana na ndo ngoma zetu hizi. Ukiangalia kabisa kiundani hivi ndio vitu vyetu.
Hii ndo vitu vyetu kabisa.
Yeah, kwa hiyo so ni ngoma nzuri sana na ningependa kuwashukuru pia na wadansa ambao wamejitoa kwa ajili ya ngoma hii.
Oh yeah. Oh yeah, walitendea haki.
Kweli wametendea haki.
Yes.
Wametendea haki kabisa, wamecheza vizuri, ngoma nzuri sana, nimefurahi sana. So pongezi sana kwa madancers, msi give up, muendelee kujitoa kama hivi. Ningependa kuwashauri na ili kuzidi kutoa vitu kama hivi, kusupport wasanii. Wasanii bila nyinyi sio kitu bana. Unaona wanahitaji vitu watu kama nyinyi mna support sana wasanii wetu.
Oh yeah.
So asante sana madancers. Na asante sana kwa wasanii kwa ngoma nzuri sana. Yeah.
Mavazi makali ndugu yangu, naona yani vitu vimebadilika actually bana, wamefanya vizuri sana.
Yeah.
Ukweli huo unasema tu, ndio maana Waswahili walisemaga mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. So walifanya kitu kizuri na support zenu wadau ni kitu cha muhimu sana.
Hiyo ni kweli kabisa.
Tuwasupport sana ndugu zetu, wanajitoa na wanajitahidi kutuburudisha kadri ya uwezo wao.
Yeah.
So kuwaonyesha support ni kitu muhimu pia, ili tuwape motisha wa kuzidi kufanya vitu vizuri. So endelea kukaa nasi Moz Public TV, tunakuletea vitu vya watu tofauti tofauti ambayo ni kazi za wasanii wetu, lakini pia tutakuwa tunaongelea na mada zingine ambazo ziko tofauti na kazi za muziki.
Yeah.
Lakini kwa leo tunakuwaleteeni kwanza za wiki ambazo zimetoka, I mean kazi za muziki zilizotoka wiki iliyopita au weekend iliyopita.
So
So endelea kukaa nasi hapo ili upate kujua ngoma zilizotoka, lakini pia usiishie tu kusikiliza hapa, nenda kabisa uzisearch ili ukaziwe mwenyewe.
kajionee hapo tunakupatia tu ka introduction fulani, lakini wewe ukajionee mwenyewe ngoma hiyo inaitwa Loketo.
Yeah.
Loketo.
Bana, hapa tuna kijana fulani mwingine ambaye anajitaka Bungwe Boy. Sijui kama watu wanamfahamu Bungwe Boy. Jamaa mwenye majina yake, wengine wanamuita Mondi wa Marekani, wengine wanamuita King of Atlanta, wengine yani majina ni mengi, lakini actually anyway ni Bin Justin.
Nadhani watu washapata.
Naye ana ngoma yake ambaye inaitwa Je t'aime. Naye alitoa bwana ngoma yake iko vizuri.
Inaitwa Je t'aime.
Yeah.
Ukisikia tu Je t'aime unajua tu hapo kuna mahaba fulani, mapenzi fulani hivi.
Je t'aime, unaelewa bwana, Je t'aime. Mahaba mahaba.
Kwa hiyo nadhani wale ndugu zangu na mimi ambao tunapenda nyimbo za mapenzi, hapo tushajua hapa tunaenda kuangalia nini Je t'aime. So yeah, Bin Justin, hongera sana kwa kazi. Kila mwaka naona unazidi kutuprove kama uko serious na muziki.
Oh yeah.
Inazidi kuonyesha kabisa Bin Justin ni mmoja kati ya wasanii ambao wako serious na muziki sana. So pongezi sana kwa hiyo, unazidi kutolea ngoma kila mwaka kila mwaka.
Changamka nasi Moz Public TV.
So Na ni ngoma nzuri ambayo inazungumzia mapenzi kama unavyoona title ya ngoma inaitwa Je t'aime, kama hujui Kifaransa.
Je t'aime ni kama nakupenda.
Kama hujui Kifaransa hata acha nikwambie kidogo kwanza ndugu yangu, Je t'aime, nakupenda.
Oh yeah, man. Mimi nimependa sana video yake actually. Video Queen alikuwa amefiti vizuri kwenye video, lakini kitu ambacho nimekiona tu kidogo, labda angechange hata msuko kidogo.
Yeah.
Yeye Bin Justin mwenyewe angechange msuko kidogo kwenye clip baadhi, kama zingekuwa mbili au moja, ingekuwa imepimia, ingekuwa imependeza sana.
Yeah.
Japokuwa sio mbaya kwa sababu ametendea haki kweli ngoma yake na amefanya vizuri kadri ya uwezo wake, lakini kingine ambacho nimejiuliza, why ngoma imekuwa tu ya watu wawili mwanzo mpaka mwisho?
Yeah, hata mimi nimeona kabisa hiyo kitu kabisa, ngoma watu wawili japokuwa ni inaweza kuwa niseme eti kwa sababu ni ngoma mapenzi tu, mapenzi na Waswahili wanasema eti mapenzi ni ya watu wawili.
Oh yeah. Yeah.
Ukija kuongeza mwingine, lakini ile ngoma nayo ilete ile chachu kabisa ya kuzidi kuiangalia mara kwa mara, lazima wangeonesha onesha kabisa, wangeonesha hata maua kama Rayvanny.
Huenda kungekuwa na washikaji fulani pale. Oh yeah. Mara Ivani.
So yeah, lakini all in all ni ngoma nzuri. Pongezi sana kwa kuzidi kujipush.
Oh yeah.
Ni vizuri sana, hongera sana Bin Justin.
Okay.
Yeah.
Yeah man, mambo ndo kama hivyo. Bin Justin bwana dude lake naye jipya kabisa linaitwa Je t'aime. So ukienda kusearch pale kwenye YouTube channel yake ya Bin Justin KS utakwenda kuliona na uache comment yako, umshauri chochote, umwambie chochote kuhusiana na ngoma yake. Ngoma yake ikoje bwana? Kwa upande wako sijui kama utaionaje wewe. YouTube ni yako, muda ni wako, nenda ukawasupport vijana wetu.
Kwa muda wote ule ambao free.
Wapatie shauku tu, tunatolewa vitu vipya. Jamani, bado tuko hapa kuwajuza vitu vingi sana. Hii ni za wiki, ndo jina la kipindi. So inapatikana tu hapa hapa kwenye Moz Public TV. Ukija hapo utakuwa unajionea vitu vingi na kujua vile vinavyokuwa vinatoka kwenye wiki. So kuna msanii mwingine bwana ambaye anaitwa Esto Boy.
Esto
Msanii huyu bwana, mimi sijui kama Esto Boy anakuwaga na combination gani na watu wa Nyarugusu ndugu yangu.
na watu wa Nyarugusu, yani ndugu yangu huyu yeye na watu wa Nyarugusu ni damu damu kabisa, damu damu kabisa.
Yeah man. Yeah. Japokuwa okay, hatuwezi tukakataa Nyarugusu ndo tulikotoka sisi wote, naamini hivyo, na huenda labda kwa wale ambao wanatutazama baadhi ya wengi, baadhi yao wanatoka kule Nyarugusu. So tulitaka kusema hivyo kwa sababu kuna kolabo ambazo ni tatu nafikiri ambazo zimefuatana zote ni yeye featuring watu wa kule Afrika.
Yeah.
Ndio maana tumesema hivyo. Afrika nazungumzia pale camp.
Yeah.
Acha kwanza niziangalie hapa ili nipate kukujuza kama ni kolabo zipi. Lakini moja yapo ni ile ya Ngengeleche. I mean Notenda. Notenda ni moja ya ngoma.
Ile ngengele ngengele, so na ni hitmaker wa ngoma Ngengeleche, nadhani kila mtu anaifahamu ile ngengeleche ngengele.
Notenda Ngengeleche, yes, Ngengeleche. Yep.
Nilikuwa kipindi changu nilikuwa naimba.
Bwana ungeimba kwanza kidogo.
So yeah. So nadhani kila mtu anafahamu ngoma hiyo kabisa, na ndio msanii ambaye tunaongelea hapo anaitwa Esto Boy, hitmaker wa Ngengeleche, ametuletea ngoma nyingine hapa ya Tungwane.
Oh yeah. That's the boy, man. Inaitwa Tungane.
Ukisikia Tungwane, yani ni kama watu kama kuna ugomvi fulani, lakini bado unashuka kwanza tusikilizane.
Tusikilizane. Tusikilizane, tueleweshane kuna nini.
Unaona? So yeah, na hiyo ngoma ina base sana huko kabisa, Tungwane, tulia tusikilizane.
Tusikilizane. Bwana Esto Boy bwana alitoa hiyo Ngengeleche, akaja kutoa ngoma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa, ambayo alikuwa anamshirikisha Rock Nation pamoja na Special Boy, naye inaitwa Aleobe.
So
Ukiangalia ngoma zote tatu ambazo zimefuatana hapa ni za USA featuring Africa featuring Kempo. Ndio kama hivyo bwana, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuongelea hii ya Tungane ambayo ni mpya kabisa.
Yeah,
Ngoma imetoka pia na imefanya vizuri, naona mapokezi sio mabaya, lakini ngoma imebase sana kwenye maelewano, yani kuna ugomvi fulani ambao unataka uingie, alafu wanajaribu kusikilizana, yani waweke jambo liwe zuri.
Sikilizana hivi. So yeah, ngoma idea nimependa sana idea ya ngoma ya Tungwane kwa sababu ni uhalisia, ni vitu ambavyo vinatokea na unakuta mtu ukiwa pale kwetu kambini camp pale, alafu umebahatika kutoka kuja huku Marekani, unakuwa na ile tunasema ile unasema naweza nikachukua chochote nikifika kule nitapata, itakuwa rahisi sana.
Nitalipa.
So unajikuta umechukua madeni huku, Hapa unategemea ukifika tu hapa itapita wiki hujalipa hizo hela.
Changamka nasi Moz Public Oh yeah.
So alafu unaacha na ahadi nitakulipa tu nikifika tu wiki moja tu nakulipa hela zako.
Nitakulipa.
Unafika huku unakuta mambo ndivyo sivyo. Alafu anaanza kudai tena cha bahati mbaya unaenda kukopa hela za mtu ambaye na yeye ametafuna vya kutafuna kule.
Anaanza kudai sasa.
So alafu ukipanda sana lazima unamwambia shuka kwanza tusikilizane hivi, ndio unaanza kusoma naona mahadisi ya maisha ya Marekani.
Ana
Na mtu ukiwa kempu kusikia maisha ya huko ambayo inaonesha onesha kama kugumu fulani hawezi kukuamini.
Marekani hawezi kubali.
Hawezi kubali, maana ilikuwa inatokea na simu, tulikuwa huko tulikuwa tunapigana simu huko.
Lazima duniani kama mbinguni, ndugu yangu. Yeah.
Sisi wote tu tunafika huko. So ngoma ina base sana huko, inaongelea sana vitu ambavyo vinatokea kwa watu wengi sana. Watu wakipata nafasi ya kuja huko Marekani, kitu cha kwanza chenye wanawaza ni hela. Wasipotumiwa hela na watu wa huko, wanakuja na kopa hela za mingi huko, wanakopa. So wakifika huko na mambo yanakuwa ndivyo sivyo, inachukua muda kulipa. So ni ngoma nzuri sana, ina base sana huko na inatushauri sana. So kama huko camp, sikiliza sana ngoma hii. Ningependa kuambia kweli ngoma ni uhalisia, ni vitu ambavyo vinatokea huku. Sije huku unapata unakopa madeni za mingi mingi huku, alafu unakuja huku mambo kweli unaweza utalipa kweli, lakini hautalipa kwa wakati ambao ulikuja unapangilia utaulipa, itachukua muda kidogo.
Oh yeah.
So yeah, ndo ngoma hiyo anajaribu kumtuliza mshikaji pale, anaitwa Wiz Gang.
Mzee anachachamaa sana, anataka alipwe tu.
Wiz Gang hapo kwenye style za uzee, huyu jamaa ni mnyama huyo.
Mzee anachachamaa sana.
Style za uzee ni mnyama sana Wiz Gang huyu.
Oh yeah, man. Yeah. Ngoma bwana, ukisikiliza maneno yake na ufuatilie vizuri, ni ngoma ambayo imetendewa haki kiukweli kabisa, tuache unafiki.
Yeah.
Ngoma imefanyiwa vizuri na kitu kilichoimbwa mle ni kitu ambacho kipo kabisa kwenye sisi wanadamu na wengi wanafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tu tunasikiliza ngoma za vijana wetu ili kuwa tu tunajifunza vitu fulani. Tusiwe tunadharau eti ni Esto Boy namjua yule bwana, tuwezi kusikiliza tu kazi zake.
Yeah.
Sio poa, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanaviongelea vinaelimisha na vinatuonesha uhalisia tunaoishi kwenye maisha yetu haya ya kujitafuta tafuta. Kwa hiyo kwenye YouTube yake anatumia jina la Esto Boy. Ukiingia pale kwenda kuangalia hiyo ngoma na usikilize kabisa, uifuate kwa makini na utaelewa kipi ambacho anachokimaanisha mpaka waambiane tuungane.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kweli kabisa. Esto Boy pale unaenda ku YouTube kwa muda wowote, wakati wote ule, ngoma iko pale, miaka na miaka iko pale YouTube. Kwa hiyo ningekushauri kwa muda wako ukipata, ukiwa na free time, tafadhali ingia YouTube, search Esto Boy featuring Wiz Gang, Tuungwane, ngoma iko pale, alafu unakuja hapo na drop comment kutuambia kabisa umeonaje ngoma hiyo.
Right.
Mimi kwa upande wangu mimi nimependa sana, nimependa idea sana ya ngoma.
Idea iko fresh sana.
Yeah, idea ya ngoma ni nzuri sana sana sana. So yeah, hichi kipindi kinaitwa Za Wiki. Tutahakikisha kabisa kila wiki tunakuletea matukio tofauti tofauti na ngoma tofauti tofauti ambayo zinatoka wiki hiyo. Kwa hiyo endelea kutufuatilia. Naitwa Melvador KCG, kichwa cha Google.
Mimi naitwa Moses King, hatuna la ziada. Chao chao.
Yeah.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.